Assalamu alaikum na karibu kwenye kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza, na kualika nikiwa mzima buheri wa afya tele. Na leo nakutana na mtu mmoja mashuhuri sana katika tasnia ya soka hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla wake. Huyu ni mzee wetu, mzee ambaye amevuma sana, amepata nafasi kubwa katika mazungumzo, majadiliano, maelezo, yani kwa hali zote zile katika klabu hasa hasa ya soka ya Yanga, Young Africans ya hapa Dar es Salaam. Huyu ni Ibrahim Omar Akilimali. Wengi wanamfahamu sana tu, na bila shaka una shauku kubwa ya kutaka kusikia atakachokisema. Kwa nini tumemuita leo? Klabu yake imekuwa imeyumba sana kwa sasa Yanga, na imekuwa katika misukosuko ya kiasi kikubwa tu katika kiwango cha masuala hasa ya uongozi, na imefikisha mahala viongozi wamejiuzulu, wengine waliomba kuondoka wenyewe na vitu kama hivyo, kama hata utendaji, viongozi wengine nao wameomba kujiuzulu, mambo kama haya. Kwa hivyo hali haikukaa vizuri sana, lakini Yanga pale kumekuwa na mambo ya tangu miaka mingi imepita. Kumekuwa na Yanga Asili, Yanga Kampuni, Yanga Akademia, vitu mbalimbali vya namna hii ambavyo kwa hakika kwa namna yote ile havina afya njema sana kwa mustakabali mwema wa klabu hii iliyo maarufu barani Afrika. Mimi ni Baruan Muhuza na kualika, na tayari yuko studio hapa mzee wangu Akilimali, karibu sana.
Asante, asante sana.
Habari ya siku nyingi?
Nzuri, nzuri, nzuri.
Kwema?
Kwema sana, kwema. Kwema.
Kwa haraka haraka tu watu wangependa kufahamu Akilimali, wewe uliingia vipi Yanga?
Asante sana Bwana Baruan. Mimi nimeingia Yanga siku nyingi kidogo.
Unaweza kukumbuka mwaka?
Naweza nikakumbuka mwaka na isokuwa labda tarehe ndio zitakazonitoka, lakini nakumbuka mwaka mimi nimeingia Yanga toka mwaka 1969, 69,
Miaka 70 kasoro kidogo sana,
70, 71 mpaka 72 nikapata kadi yangu maalum ya Yanga kuwa mwanachama. 69 nilikuwa bado na mimi ninafanya kazi bandarini na wawembeleza wenzangu wanisaidie saidie na mimi niwe mwanachama na mimi basi, katika kuzungushwa zungushwa mpaka nikaja kumpata mwaka na 72 mabwana mkubwa hawa wawili, na wote wamekwisha kuwa marehemu. Mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kisaga maarufu sana, na wa pili alikuwa yani, baada ya nyumba ile ya Yanga Makao makuu ya zamani, nyumba ya Yanga, Kipande, alikuwa anaitwa Bwana Kipande, nyumba ya pili hii hapa.
pale makao makuu.
Yeye tulikuwa tunafanya naye kazi kule bandarini, ndio akanifanzia mipango na kunidhamini pamoja na Mzee Kisaga, nikapata kadi ya Yanga mwaka na 72.
72, miaka 46 imepita.
Ndio wanachama wangu ulianzia hapo.
Na wakati unaingia Yanga hali ilikuwaje? Kulikuwa na mambo hayo ya uongozi yalikuwa kwenye hali ipi ulivyoikuta wewe
Ukweli ni kwamba nilipoingia Yanga uongozi ulikuwa nao una matatizo matatizo na ugomvi ugomvi na mambo ya kutaka kuamuliwa amuliwa, na mpaka kufikia viongozi wetu kama vile nilishuhudia kabisa kumuona mzee wetu Mzee Tabu Mangara anavyovalishwa baibui pale makao makuu na kumtorosha.
ili kumtorosha?
Haya yalikuwepo. Bakora bakora zilikuwepo, watu walikuwa wakishindana kidogo, basi lazima wanaweza wakajaribiana kunako bakora. Nimepata kumuona hata huyu ndugu yangu Juma Ismail Mwambelwa kupigwa jiwe pale, ilikuwa hatari sana. Tulikuwa kwa ugomvi ugomvi, lakini wanaposhindana katika mambo.
Wewe ukitathmini Yanga wakati ule tangu zamani mpaka sasa, Yanga unaiona ni klabu ya namna gani hasa?
Hivi sasa naiona kwamba tulikuwa tunataka kwenda kunako mwelekeo kuwa klabu ya kisasa na ya kutaka kufanya vizuri zaidi kuliko tulivyokuwa huko nyuma tulivyowakuta wazee wetu na lakini hivi sasa toka tarehe 22 nakumbuka hivi, toka tarehe 22 mwezi wa 6 2006 tulikuwa tunaelekea sasa katika mwelekeo wa kuwa iwe klabu ya kisasa.
Kwa sababu tarehe hiyo ninayoitaja ndiyo tarehe iliyotoa tofauti za makundi matatu na kuwa kundi letu hili
Sawa, nitakuja huko. Na ninavyokumbuka mimi huko siku nyingi kulikuwa na baraza la linaitwa baraza la tochi.
tochi ya.
Ili baraza kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchunguza maadui wa Yanga, wale ambao si watu wema, kwa maana ya kuangalia inakuwaje timu yao katika kupata mafanikio na kuendelea kwake. Hili baraza lilikuta katika hali gani na nini kilitokea mpaka klabu hili baraza la tochi lilikufa?
Mimi nilikuta hii baraza na niliwahi kushirikishwa katika vikao kama mara tatu tu hivi ninavyokumbuka na mzee wetu huyo mzee Kisaga. Lakini baraza hili lilikuwa kazi yake kubwa sana ni kuushauri uongozi katika mambo ambayo yanawezekana kwamba yakawa yana manufaa kwa klabu, au kuushauri uongozi kwa kwamba kutazama mambo ya uadui wa wakina nani wanaotaka kuihujumu, wanaihujumu Yanga, kuwaeleza na kuisaidia uongozi katika mambo ya kutaka kuletea ushindi kiutamaduni. Hii kazi ya ndio ilikuwa kazi ya baraza ya tochi.
Ndio ilikuwa kazi ya baraza la tochi. Na ukisema kiutamaduni kwa kuweka waziwazi tu, maana yake mambo ya uganga na nini, ushirikina huo na vitu kama hivyo.
Na dua na mambo ya dua kama vile tuseme ni kusoma nini hitima hivi na nini na dua na mambo labda pengine ndio inabidi kwamba watu waende mchezoni kutazama kidogo, je, tutafaulu au hivi. Ilikuwa ndio hivyo.
Hebu tusikilie hapo hapo. Wewe mtu wa zamani na umekuwa na umetuambia hili lilikuwepo. Unaamini kabisa kwamba hii imesaidia kwenye mpira na inafanya kazi kweli
Hii ni kuambia ukweli inasaidia. Niseme ukweli inasaidia, lakini tu ni kwamba ni imani ambazo lazima ziwepo katika hali ya uchunguzi wa kina na kutendwa kwa kina, zinasaidia. Hainawezekana tu kwamba mtu akashindwa akatengenezewa mambo hivi, anataka kufunga goli lakini badala ya kupiga mpira akajikwaa chini, mtu goalkeeper akachukua. Hii ni mambo inawezekana.
kabisa?
Inawezekana kabisa.
Mbona hamkuifanya Yanga ikawa bingwa Afrika
Na tulikuwa tumeshafikia pazuri.
kupitia hayo mambo
Kupitia hayo mambo tulifikia pazuri sana. Kuna wakati walipokuja hawa nini hii Asante Kotoko hapa ya Ghana, na wao walipokuja, tulipokwenda kuwapokea kiwanja ya ndege, basi na wao walikuwa na mtu wao anapiga tochi hivi.
ya Ghana?
Vile anavyopiga tochi ndio watu wamfuate, wale watu wake wamfuate, na gari yetu ikakataliwa pale kwa kupigwa tochi tu hivi na mtu kutoka kwao.
Mganga.
Haya mambo yalikuwepo, sio labda ni Tanzania tu, hata katika Afrika yalikuwepo.
Sawa. Sasa nini kilitokea hii baraza la tochi lilikufa?
Baraza la tochi lilikufa kufuatana na ule umuda wake na wale viongozi hasa waliokuwa ndio wahimili zaidi wa baraza la tochi, na wao kuondoka katika Yanga, kama vile mzee Tabu Mangara alipoondoka, aliondoka na baadhi ya watu wengi ambao walikuwa ndio watu wa tochi, wa baraza la tochi. Kwa hiyo walipojiunga kujiunga katika nini yao, basi sisi tena tukaja tukaingia huku, tukabakia huku huku, tukawa ile baraza tena halina mwelekeo wa kuendelea kufanya kazi.
Kuna kitu kinaitwa baraza la wazee. Kilianzaanzaje? Ilikuwepo tangu wakati huo na baraza la tochi lilikuwepo na baraza la wazee pia lilikuwepo au?
Hapana, baraza la wazee ndani ya kikatiba yetu ilikuwa halipo, sio lilikuwepo tu ile baraza la tochi, na baraza la tochi halikuwekwa ndani ya katiba, isipokuwa lilikuwa limepangwa kwa heshima ya kuona kwamba wazee ni dawa, ndio ikawa hivyo.
Sasa baraza la wazee halitambuliwi na Yanga, mzee wangu, na lakini wewe ndio katibu wa baraza lenyewe.
Na
Huoni kama hizi ni chokochoko? Na kwa nini upo pale na katiba haitambui? Si ni makosa hayo?
nashukuru, asante. Mimi kwa kweli katiba haitutambui kabisa kwamba sisi katika Yanga, katika klabu ya Yanga kuna baraza la wazee hakuna.
Unakubali hiyo?
Sana, kwa sababu mimi ni mlinzi wa katiba yangu. Mimi ninapatikana katika mwafaka wa Yanga. Kupatikana kwetu sisi baraza hili linapatikana ndani ya mwafaka wa Yanga, ambao mwafaka huo uliundwa tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2006 Chini ya makubaliano yetu, maanake mwafaka huu uliundwa katika kisheria kwa kutumia Mahakama Kuu. Mahakama Kuu
Mahakama Kuu ya Tanzania.
Ya Tanzania. Hayo nimeyaleta ili wapate watu kusoma wajue. Ndipo palipoanza hiyo baraza letu. Sisi
Liliundwa na nani sasa hili baraza?
Liliundwa na watu makundi matatu. Baraza liliundwa na makundi matatu. Katika mwafaka ule kulikuweko na Bwana Francis Kifukwe, yeye alikuwa anaongoza Yanga Kampuni. Yeye alikuwa anaongoza Yanga Kampuni. Pakapatikana mmoja katika marafiki zake Bwana Francis Kifukwe ambaye leo amekuwa ni marehemu, Rutashoborwa. Yeye alikuwa ni wakili wa Bwana Yusufu Manji. Huyu Rutashoborwa yeye ndiye aliyeweza kumshawishi Bwana Yusufu Manji kwa kumwembeleza, kwa kumhitaji kwamba anaonaje aisaidie klabu ya Yanga ambayo ilikuwa inaelekezwa. Yeye anasema kwamba nilikuwa nasikia kwamba hata mzee naye alikuwa mzee Mahbubu alikuwa katika kuipenda hiyo baraza ya
Mahbub maana yake baba yake Manji, Yusuf
alikuwemo humu, unasemaje? Basi ile ilipokuja sasa kuunganwa kati ya Rutashoborwa na Bwana Kifukwe kukutanishwa na Bwana Yusufu Manji, wakakubaliana kweli tulete umoja na hivi, lakini umoja wewe Bwana Francis, wewe umoja wako unaitwaje? Yanga Kampuni. Na hawa Yanga Asili ni kina nani? Ni Bwana Yusufu Mzimba. Bwana Yusufu Mzimba akakutanishwa Bwana Yusufu Mzimba na hao mabwana wawili niliowataja wa kampuni, wakajadiliana.
Kifukwe wa kampuni.
Bwana Yusufu Mzimba naye hakuwa mchoyo, akawaita wazee wenzie wawili kama wamekuwa wote ni marehemu, mzee Ismaili Idrisa, kina Bwana Bilali Hemedi Chakupewa. Jamani mnasemaje? Mimi tumempata, kuna Muhindi anafanya hivi na hivi na nini. Sawa,
Wakati huo wewe uko wapi?
mimi niko Yanga Kampuni na kina Kifukwe.
Na kina Kifukwe,
Sasa akaja Bwana Kifukwe akaja kutuambia, jamani, tutokane na mzee Manji na mzee Mengi, kuna vijana huyu ametokea kututaka kutuunganisha, mnasemaje? Mimi na wenzangu kina mzee Muhika, kina watu wengi tu tukakubaliana. Sasa Bwana Manji mwenyewe ndo akatutaka makundi haya mawili tukakutane kule. Basi tulipokwenda kule tukakutana kundi la Yanga Kampuni na Yanga Asili. Nakumbuka tu walikuweko, kuna kwa Yanga Kampuni nilikuweko mimi, alikuweko mzee Muhika, alikuweko mzee Mpita na wazee wengine. Tulipokwenda kule alitumia hikma sana yule bwana yule. Alitushindisha pale kwa muda wa masaa 5.
Yusuf Manji,
Yusuf Manji. Tunaonana tu, sisi tumekaa huku tunawaona wenzetu, yule naye ndo ni Yanga yule jamani. Na wao na vile tusota sisi, hivi yule Yanga tumekaa hivyo tunatazamana tunajijadili wenyewe kabla ya mazungumzo.
kabla ya mazungumzo.
Na hatukukutana hivi babu yangu, nakwambia mjukuu wangu, hatukukutanishwa na Yusufu Manji makundi yote hivi tukaanza kusotana, hata ametukutanisha hivyo.
Sasa twende kwenye mwafaka sasa. Kwa hiyo mwafaka wenu mliupataje kufikia mahala Manji yakaingia yakawa
Tulipopata mwafaka sasa, Bwana Yusufu Manji akawa ni mdhamini wetu wakati ule, mfadhili tuseme. Likatoka makundi matatu. Yanga Kampuni ndio sisi, Yanga Asili ndio Bwana Yusufu Mzimba, Yanga Akademia ndio kina hawa kina bwana mdogo hawa kina Juma Magoma, likiongozwa makundi haya, Yanga Kampuni Kifukwe, Yanga Asili Yusufu Mzimba, Yanga Akademia Mourinho yule kijana wa Kichaga.
Sasa
Tukachaguliwa 10 10 10, tukawa wajumbe 30, tunaendea kunako mwafaka, majadiliano ya mwafaka ndio yaliyopelekwa mahakamani, yakatungwa sheria hii.
ambayo yalipelekwa mahakamani mwafaka huo.
Mwafaka huu ukakubaliwa kwamba kwa kuwa mwafaka huu Wamekubaliana hawa wana Yanga, sharti ya kwanza ni kuondoa makesi yote yaliyokuwa yako mahakamani, yakafutwa, yalifutwa yote eh?
Na yalifutwa
Kwa kuwa wamekubaliana sasa, hawa watakuwa ndio chombo chao kimoja kitakachojulikana Young Africans Sports Club. Hii Yanga African Sports Club itaanzisha na kuua ile kampuni iliyokuwa ya mtu ya binafsi.
ya Kifukwe,
Sasa itaanzisha kampuni itakayokuwa ya umma itakayojulikana kwa Young Africans Sports Corporation Limited, kampuni ya umma, na kampuni hiyo itakuwa ya hisa.
na mfadhili mkuu wakati huu ndani ya mwafaka huu ndio Bwana Yusuf Manji.
Bwana Yusufu Mahbubu Manji.
Nakushukuru. Tutarejea sasa, nimeshapata mahala pa kuanzia. Nikirejea baada ya muda mfupi tutajadili sasa mengine yatokanayo na hayo na kwa nini mizozo ipo, pamoja na kwamba mlianza mwafaka na sasa mmeingia huku, na wewe ukionekana kuwa ni miongoni mwa vinara wa kuleta mzozo na mvurugano uliopo. Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza, nipo na mzee Ibrahim Omar Akilimali kutoka upande wa klabu ya Yanga, na leo tunajadili mizozo ndani ya Yanga na njia za kuipatia suluhu kutokana na hali ya mambo ilivyo kwa sasa. Naam, nimerejea tena na kukumbusha hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na mzee Ibrahim Omar Akilimali, tunajadiliana masuala mbalimbali na hasa mgogoro ndani ya klabu ya Yanga ambayo imekuwa ya miaka nenda rudi nenda rudi, na sasa yeye akiwa miongoni mwa wanaoelezwa kwamba wanasababisha migogoro hii. Basi angalau tupate kufahamu nafasi yake kwenye migogoro yenyewe, lakini yeye mwenyewe yuko Yanga kama nani na aliingia vipi. Mzee wangu, tumezungumza ulivyoingia Yanga na mambo yalivyoendaenda mpaka kupata mwafaka wa mwanzoni. Sasa kumbe Manji, wewe ulishiriki kumweka, kwa maana ya mwafaka wenu ulishiriki kuwekwa kwake pale. Kilitokea nini mpaka Manji sasa akageuka kuwa adui wa watu miongoni mwenu na kumtaka aondoke, na wewe ukiwa miongoni mwa wale waliosema atoke
Labda nikusahihishe tu vizuri Bwana Baruani kwamba mimi sikumwambia Manji atoke. Mimi nilikuwa nimemwambia Manji arudi atazame alikojikwalia,
mahala alipokosea, maana yake
alipokosea ni wapi, halafu twende pamoja sasa na hapo, kwa sababu sisi baada ya mwafaka, yeye Bwana Yusuf Manji aligharamia kila kitu. Hapo kwanza ninamshukuru na ninampenda kweli, aligharamia kila kitu katika mwafaka wetu kwa moyo wake wote na kwa kuitunga katiba ya Yanga
kwa moyo wake wote kabisa, ya mwaka 2010.
ya mwaka 2010. Katiba hiyo imeshughulikiwa na imetungwa kwa usimamizi hasa wa Bwana Yusuf Manji, wakiwashirikisha ndugu zetu, wazee wetu, wapenzi wetu, Bwana George Mpondela aliyokuwa katibu wa Yanga zamani na Bwana Ismaili Idris aliyekuwa ni mjumbe wa baraza la Yanga kwa siku nyingi, na Bwana Kisasa aliyekuwa katibu Lucas Kisasa aliyekuwa katibu wa Yanga kampuni.
Lucas.
Walikaa kwa masiku wakatutungia katiba hii ambayo ndio tulionayo sasa.
Sawa. Sasa tuambie Manji alikosea nini kiasi kwamba mkaingia
Alipokosea Bwana Manji ni kwenda kinyume na kile ambacho yeye mwenyewe alikwisha kukiridhia, hichi kwamba Yanga itakuwa na kampuni yake,
kitu gani ambao mlisema hiyo kampuni ya umma
kampuni hiyo itakuwa na hisa, na alijitahidi kusema kwamba wanachama waanzilishi atawalipia yeye hisa na atasimamia kumleta mtaalamu kutoka Uingereza mwenye kujua mambo haya ya kisports na biashara zinakwendaje. Yeye atamlipa kwa muda wa miezi 6 kwa gharama zake mpaka pale Yanga sasa itapokuwa inajiendesha yenyewe kikampuni, basi ataondoa zile huduma zake na hatimaye ataidhamini Yanga kama itakuwa inashindwa kusurvive, yani kuendelea kwa ajili labda pengine ya pato kidogo, yeye ataidhamini kwa kuikopesha
kwa gharama zake, kiwango chochote kile,
kiwango chochote. Tukawa tumejua hivyo, tumekwenda uchaguzini, tumejua hivyo. Na mimi nikiwa ni mmoja, baada ya miezi 5 tu 7, na mkwenda kumuuliza mwenye nani, mdhamini wangu, mzee, vipi, mbona hatufanzi uchaguzi?
Wa kuchagua ile bodi sasa ya kampuni. Yeye akatujibu kama wazee wake, akatujibu kwamba mimi siwezi kuingilia tena haya, mzee Akilimali pamoja na wazee wengine, nendeni mkamuulize mwenyekiti wetu wa Yanga. Wakati ule yuko Bwana Imani Madega tuliyemchagua. Tukamwita sisi nyumbani kwa mzee Jabiri, tukamuuliza yeye Bwana Madega akasema, wazee wangu na waombeni radhi, mimi mnipe muda niwe katika mwenyekiti wenu, lakini hilo mimi silianzishi. Huyo atakayekuja kwa awamu nyingine yeye ndo atakayeanzisha.
Kwa nini alikataa kuanzisha hili?
Sawa, hatujui.
Na nyinyi mlikubali, hamkumhoji?
Yeye tumemhoji kwa nini, anasema hivi nikilianzisha hilo mimi nitakuwa naiongoza nini? Nitakuwa nimeiongoza nini? Nikamwambia mzee, kwani si ndio utaratibu ulivyo? Akasema basi mimi hiyo sitaki. Kwa kweli alipokataa hivyo tukaona tusifanye mgogoro. Sasa tumekwenda hivyo, niruke tu kwamba yeye Bwana Mchunga alipoondoka, yeye tulimchagua hasa akili zetu sisi tulijua kwamba mchawi mpe mwana akulelee. Yeye ndo aloanzisha yote haya, tukamchagua tukampa go ahead kwa muda wa miaka yake miwili.
Ngoja kwanza.
Ndio Bwana Yusuf.
Huyu unayemsema sasa hapo ni nani? Ni Bwana Yusuf Manji. Nitaka nikuulize aliingiaje madarakani wakati alikuwa mfadhili tu mpaka. Kwa hiyo mlimuingiza nyinyi kingi ya kumwambia bwana njoo uwe mwenyekiti, au aliutaka mwenyewe mwenyekiti?
Hapana, alipojiuzulu Bwana Mchunga tulitoka sisi kama wazee tukaenda kumbembeleza bwana, sisi tunakuomba bwana mwanetu, sisi tunataka safari hii uwe wewe ndo mwenyekiti. Maana yake ukiwa mwenyekiti wewe, yote yale tuliyoyafanya huko nyuma utayatekeleza.
Utayatekeleza. Kwa hivyo Manji hakuwa mwenye shida ya kuwa kiongozi wa Yanga. Ni ninyi mliokwenda kumshawishi
Tulikwenda muomba, tulikwenda muomba na akatukubalia, akasema basi vizuri, tukamchagua, akaendelea mpaka muda sasa ule uliokuwa miaka miwili ilipokwisha, wenzetu huko wakaanza kupiga kelele, mbona muda unakwisha na hivi na nini.
na akakubali kirahisi tu.
Tukaenda katika mkutano, yeye akatuambia kwamba mabwana, mimi nilikuwa na shughuli nyingi na hivi, kwa kweli mimi naona kwamba tufanye tu uchaguzi basi mimi njitoe. Tukamuomba, hapana, ukijitoa hivyo kabla hujatutengenezea chochote ukatuweka, utatukua umetuacha vibaya. Kwa hiyo tunakuomba tukuongeze muda
Kwa ndio ilikuwa mantiki ya nyinyi kumuongeza muda hiyo,
wa mwaka mmoja, tumuongeze muda wa mwaka mmoja.
na akakubali.
Na akakubali. Na mimi ndo nilosema kwa niaba ya wanachama wote pale, nikasema jamani, tunampa mzee kijana wetu muda wa mwaka mmoja, mnasemaje?
Kuna wanaosema kwamba Manji mwenyewe alikuwa anatamani kuendelea kuwepo, lakini muda umekwisha, na wengine wakawa kama hawataki, lakini ikaonekana kwamba wewe unadaiwa ulivuta mzigo kule kwake ili umshawishi aendelee kubaki, mambo yako yakae sawa.
Ndio. Hapana, hata yeye mwenyewe hawezi kusema hivyo.
Sasa si mambo hayo, mambo ya namna hiyo siwezi kuyasema hadharani,
Mimi sikuwa na bahati ya kupata pesa. Hata ningesema tu kama nimepewa mzigo, ningesema tu. Kama nimepewa mzigo ningesema tu. Na mimi mzigo atanipaje?
lakini aliwahi kukupa, si unamlinda wewe ndio mzee wake na
Basi alikuwa anastahili labda tumwambie First Lady Mama Karume, labda ndio manake ndio watu wakubwa walioweza kumshawishi Bwana Kifukwe, Mzee Mkuchika. Mimi nilikuwa ni mwenye kutoa tamko mbele ya watu na Mwenyezi Mungu akanipa baraka ya kwamba sauti yangu ikawa imewashawishi wanachama wenzangu siku ile niliposema kwamba tumpe mwaka mmoja, lakini si kwa mzigo. Kama mzigo hao,
sawa. Kwa maana hiyo sasa muda akaamua kujiuzulu na akaondoka zake.
hapana, alitukubalia.
Alikubali ndio, baadaye amejiuzulu kaondoka. Sasa Yanga imebaki,
Sasa unaleta hapa karibuni. Sasa hapo ndipo alipokosea, naposema hapa ndipo alipokosea, alipozungumza kwamba badala ya kwamba twende huku kuna kwa kampuni tulikuwa matumaini yetu, yeye akasema tumkodishe kwa miaka 10.
ndio kaingia ubaya na nyinyi sasa.
Mimi na wenzangu, sikuwa peke yangu, hakuna mtu anaweza, nilikuwa na wenzangu na si vizuri hapa niwataje hata wa viongozi wa nchi, si vizuri, lakini nilikuwa na wenzangu nikasema hapana, Yanga haiwezi kukodishwa kama masufuria shughulini.
Ya harusi ama kwenye msiba.
Maanake unakwenda kukodi masufuria. Hata hivyo ukitaka kukodi masufuria, wale wenye shughuli huwa wanaketi, tukaazime wapi? Kwa Muhuza au kwa nani? Au tukakodi wapi? Lakini leo tu shughuli uamue kwamba mkitaka nifanye hivi basi munipe hiyo Yanga mnikodishe kwa muda wa miaka 10. Na tena katika miaka hiyo 10 kulikuwa na mambo makubwa mawili mabaya sana. Kulikuwa na mambo makubwa Bwana Baruani mawili mabaya sana, labda wanachama wenzetu wengine hawajui. La kwanza ni kuipoteza na kuizamisha kabisa jina la Young Africans Sports Club. Kupoteza.
Kwa maana gani?
Alikuwa ameshatema kwamba hiyo itaitwa Yanga yetu.
Hiyo kampuni
Hiyo klabu yenyewe itaitwa Yanga yetu. La pili baya sana, hata alipokushaandika katika katiba yake anasema siku watakapotea saini wale wadhamini kumkabidhi hiyo Yanga, basi hataki mwanachama, hataki ushauri, wala hataki nini hii, so kwa kazi yenu nyinyi wengine ni kunyanyua makwapa tu, kushangilia.
kushangilia.
Tatu, na baya zaidi, chochote kitakachopatikana kwa muda ule wa miaka 10 basi kitakuwa sio mali ya Yanga. Pale atakapowarudishieni Yanga yenu, basi mtakapokihitaji kile kilichopatikana ndani ya Yanga mkakodi.
Sawa, nyinyi mlikataa, lakini kuna wengine walikubali na wakaona ni jambo jema tu hili. Mmefika wapi? Au ndio sasa tumefika hapo klabu ya Yanga imeparanganyika?
Ni kweli kwamba kila unapokuwa unasimamia katika ukweli, ukweli ndio unaoamua haki, urongo hauamui haki. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mzee Joseph Magufuli ililiona hilo, ikapiga nyundo, ikasema hivi, vilabu hivi viwili Simba na Yanga havimilikishwi, na sababu zake zinaeleweka. Yanga, mheshimiwa Yanga, nataka nikwambie Bwana Baruani, mdogo wangu, mwanangu, Yanga ina history sana katika nchi hii. Kwa uhuru wa Tanganyika, Yanga ina history. Kwa muungano wa Tanzania na Tanganyika, Yanga ina history. Leo uende ukaikodi tena hiyo, ukaikodisha uweke nyumbani.
Sasa pamoja na hayo, katika mfumo huu wa mambo ya kampuni, mambo ya kukodisha, ya kuwazima na vitu vingine, wenzenu Simba ambao wamesema vilabu viwili hivi haviwezekani kwa mujibu wa maelezo ambayo serikali imetamka, lakini Simba tayari wameingia makubaliano na Mohamed Dewji na sasa inaundwa bodi maalum ya kuendesha hiyo timu chini yake yeye akiwa kama mmiliki kwa kiasi hicho cha asilimia hizo pungufu walizozitaka. Nyinyi hamuoni kama ile ni njia salama na ya kupita?
Na ndiko nilikosimamia mimi, ndiko nilikosimamia mimi. Na wakati huo yeye mwenyewe kabla hajajiamulia kuniondoa katika nafsi yake, alinipigia simu kama mzee wake, akanambia, mzee Akilimali, mimi naona kwamba nikuachieni Yanga yenu. Nikamwambia hapana, usifanye hivyo. Nasema hivi, Bwana Yusufu, yale mazuri ulioyaamua ndio turudie mwanangu, tuendeshe hapo. Wewe utaikuwa katika hao ambao wenzio mtakaokubaliana, mchukue hizo asilimia 49, lakini wewe ni mwanachama wa Yanga, utafaidika kunako 51 ndani ya klabu yako. Usifanye hivyo. Mimi na yeye
Akasemaje? Akasemaje?
Alisema basi mzee, wacha ninakwenda Ulaya, nikirudi nitakuita tuje tukae. Hakuniita mpaka leo.
Sasa pamoja na haya yote, migogoro tutaizungumza sana tu, lakini mara nyingine unaweza kusema kwamba haina jambo jingine. Wewe turudi pale kwenye mambo ya baraza la wazee. Ulisema baraza lenu lilianzishwa wakati tu wa kuleta mwafaka. Mwafaka ulishatengenezwa na mambo yakaenda, yameparanganyika na mambo yamekuwa hivyo. Kwa nini bado unaendelea na lile baraza?
Hapana, hayakuparanganyika.
Si ilikuwa ni mwafaka.
Tunasema hivi,
Mwafaka si ulishapita.
mwafaka huu tuliamua sisi katika watu 30, tukasema hivi, ni lazima tuunde kamati hii ya wazee itakayolinda mwafaka wetu.
Kwa hiyo mwafaka uliotengenezwa ikaisha, mkauna na kamati nyingine ya wazee wa kulinda mwafaka.
Ikaundwa na tukachaguliwa watu 15.
Nyinyi mnalinda mwafaka.
Mwafaka tu.
Sasa huu mwafaka mnaolinda wakati hautambuliki tena, na ndio mambo yamesha
Mwafaka utambuliki? Kwa nini? Kwa vipi sitambulike mwafaka?
Si,
Yanga kampuni iko wapi?
haukufanya kazi tena.
Yanga kampuni iko wapi?
Haya yote ngoja, hayo ni kama yameondoka.
Yanga Akademia iko wapi? Yanga asili iko wapi?
Hayo yameondoka.
Hayapo, lakini mwafaka huu hautekelezeki.
Kama hautekelezeki ni lazima watu wasimamie kuutekeleza. Kwani mwafaka wenyewe si haya kwamba Yanga lazima itabaki kuwa Young Africans Sports Club, si ndio? Hilo la kwanza. Yanga itaunda kampuni yake.
Ndio hapo mmekwama sasa.
Hapo ndo tumekwama. Tunawahitaji viongozi waje watakaokuwa wasimamie, waunde kampuni, tuone huko kama walivyokuwa.
Kwa nafasi yako, kwa nafasi yako.
Mimi naona uchungu bwana Baruani kunaambia kwamba leo Simba ndo wamekuwa, wakati sisi ndo wa mwanzo. Na historia ya Yanga ndio yenye desturi ya kuanzisha chochote unachokiona kizuri, kimeanzishwa na Yanga. Yanga ndio mtu wa kwanza kuoleta mzungu hapa kutufundisha. Yanga ndio klabu ya kwanza kuondoka hapa kwenda Ulaya.
Kwa hiyo unaona uchungu Simba
Yanga ndio klabu ya kwanza kuwaita makocha kutoka nje.
kwa Simba kufanikiwa, mnaona imewakera sana.
Inasikitisha tu, sioni vibaya nawapongeza kama ni kweli, sioni vibaya nawapongeza.
Inawasikitisha tu.
Lakini nasema hivi, ile kuambiwa kwamba sisi sasa ndio tunakuwa kama vile kule kwetu tunasema kafata muriro, naona vibaya.
Mnafuata nyuma.
Tunafata nyuma wakati sisi ndio tulikuwa tuwe mbele.
Sasa ndio nasema kwa nini hii kamati yenyewe iliyoundwa, kwa nini imekuwa wewe una nguvu kubwa kiasi kwamba unaweza ukamtingisha mwenyekiti wa club pale na akang'oka?
Si ndio katibu wao?
Kwa
Si ndio katibu jamani?
hivyo ukatibu unatosha wa kamati tu unatosha kumtingisha mwenyekiti wa klabu.
Sana. Ukiwa na wale wajumbe wako mmesimama imara, katibu unatosha. Kwani niko peke yangu? Hata siku hiyo tulipokuwa tunasema kwamba hatutaki nini Yanga haikodishwi, eh? Nilikuwa mimi peke yangu. Mimi ni kengele tu, ni paka nilofungwa kengele mwanangu. Lakini na vigogo huko na mifano yangu siku zote bwana Baruani hawaelewi. Labda pengine wewe Mkigoma mwenzangu unaweza ukaelewa. Twasema hivi, ukimsikia mbwa anapiga kelele basi yuko na bwana wake au yuko kwao.
Sawa. Hebu tueleze sasa. Kwa hivyo hali ya mambo mnaona huu mwafaka, maana wewe ndio katibu, nimekupata vizuri kwamba wewe ni sahihi kukuleta hapa kwa kuwa Yanga ina migogoro na leo umekuja. Tukitoka kwenye mapumziko mafupi nitataka angalau tuzungumzie. Unaona mwanga unakuja mbele wakati timu inaendelea kuporomoka. Tutaandaa hayo majibu.
Asante.
Tarejea baada ya muda mfupi na kukumbusha, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Leo nipo na mzee Ibrahim Omar Akilimali. Tunajadiliana masuala mbalimbali ya klabu ya Yanga ambayo imevamiwa na migogoro hivi ambayo inaonekana kama inaweza ikatishia uhai wa timu hii endapo mambo hayatorekebishwa. Ibrahim Akilimali amesema mimi Kigoma mwenzie, wa Ujiji mwenzie. Leo tunatoana jasho hapa kidogo. Na hata glasi ya maji naona inashuka vizuri. Una jaribu kuvutia kumbukumbu ya mambo yalivyokuwa. Mwaka 2006 mliingia kwenye makubaliano hayo. Mkafika mahala Yusuf Manji akawa dawa ya kuweka mambo sawa sawa. Hapa mlipofika leo, hamdhani kwamba bado Manji anaweza kuwa dawa tena kwa mara nyingine?
Sidhani kwamba kama atakuwa dawa, ila mimi naona kwamba atakuwa shubiri. Kwa sababu gani?
Hebu lifafanue vizuri hili.
Sidhani kwamba kama atakuwa dawa, kwa sababu pale alipokuwa ametokea kujiuzulu kulikuwa kumekwisha tokea vitu viwili tofauti. Kulikuwa kumekwisha tokea mgogoro wa kwamba yeye anataka akodishwe na kina Akilimali wakasema asikodishwe, na serikali ikasema kwamba hamilikishwi klabu mtu mmoja vilabu hivi viwili, si ndio? Sasa hapa kama atarudi, anarudi kunako ile Yanga yetu au anarudi kunako Young Africans Sports Club? Kwa sababu kunako Yanga yetu ndo alishatoka akasema kwamba mkitaka niwepo ni lazima mnikodishe. Sasa hapo itakuwa hapapatikani. Isokuwa tu mimi nilikuwa nataka kujua kwa swali lako, nilisema hivi, Bwana Yusufu tunamhitaji kama alivyokusha jiuzulu.
Mnamhitaji.
Tunamhitaji, kama alivyokusha jiuzulu tunamhitaji, na baadaye papatikane hawa viongozi walikuwepo, Bwana Sanga Na yeye atoe maelekezo ya kwamba sasa kama ilivyotuamulia serikali, twende katika uchaguzi. Bwana Yusufu, hata mimi ninaweza nikaenda nikamwambia kwamba bwana gombea, lakini ni kwa kugombea kwamba Yanga itakuwa na kampuni yake, sio kwa kugombea Yanga ya kukodishwa. Unaona? Basi watashindana. Na tukifanya hivyo, tukipata muda tu, bwana mdogo huyu naye akiamua kuona kwamba kama alivyotukubalia huko nyuma, mimi namuona Asanga mtoto wangu huyu, mdogo wangu, sisema mtoto wangu, mdogo wangu namuona kama sijui anabadilika vipi. Tumefikia mbele ya waziri, vipengele vya kisheria vikawa vimetoa wazi kwamba lazima Yanga ifanye uchaguzi, na yeye akatamka kwamba mimi kama nitapata maelekezo kutoka serikalini ya kwamba niitishe uchaguzi, hata leo nitaitisha.
Kwa nini
Leo waziri ameshatamka kutupa miezi miwili, hakuna.
ngoja kidogo nikuulize swali. Ni kwa nini uchaguzi kufanywa mpaka mnasubiri ridhaa ya serikali itamke?
Si kwamba watu hawataki,
Kwa nini wakatae? Imefika mahala hata kamati ya utendaji ikifanya maamuzi yake ni lazima yapitiwe kwanza na baraza la wazee. Ni kweli hii?
hapana, si kweli, ni uzushi tu, ni uzushi, hatuingilii kabisa.
Ni uzushi tu huo. Nyie hamuingilii, lakini mna nguvu za kumtoa madarakani mwenyekiti na kamati yake ya utendaji.
Sisi tuna nguvu ya kuomba ili vyombo vya sheria vitutazame tu, vituamulie, na hakuna uamuzi mzuri kama kufanya election, uchaguzi. Watu wakumbuke tu, hawa wenzangu nadhani kina Bwana Sanga mimi wamenikuta, lakini hawa wenzangu niliowakuta wakumbuke kwamba sisi tulimwendea Mzee Nyerere au wazee walimwendea Mzee Nyerere wakati wa Bile Bandawe. Alituambia nini? Si tufanye uchaguzi, tulifanya uchaguzi tukatulia.
Kuna nyakati kadhaa umewahi kunukuliwa ukisema unatamani, unataka kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, na ukitamka hivyo hata walio karibu na wewe wengine wanaonyesha imani yao inarudi nyuma kidogo, wanasema lo, sasa hapa tunakwenda kukwama. Unakosea wapi au unatia hofu kivipi? Mwenyewe unajiona unatosha kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga
Klabu yoyote babwana, labda niwaambie vijana, kama ngarawa au kama kule kwetu sisi tunasema mtumbwi wa kusoza, hata mtoto tu akishika kafia yake hivi hakuna kwenda tu.
wa kusoza?
Na umahiri na akili timamu na uwezo wa kuunganisha watu na uwezo wa kuwashawishi watu kutuweka vizuri, na lengo la kutaka kuilinda katiba ya Yanga ili kufikia Yanga ifanye kampuni ambayo tutakaokuwa tumekwenda nayo sambamba mpaka kutufikishia huko katika ulimwengu mpya. Hayo nayo
Mbona huwashawishi wengine wakaamini hivyo?
nimewashawishi sana, lakini wengine wanahisi tu kwamba tena unajua tunakosea Bwana Baruani, mwenye sifa dunia nzima ya kwamba hatarajii kupata marejesho ya kile alichokitoa ni Mungu peke yake. Au nirudie?
Inaeleweka vizuri, inaeleweka vizuri.
Imeeleweka eh? Sasa kumfanya mtu mmoja kwamba yeye kazi yake ni kutoa asiyekuwa na matarajio ya kwamba yeye atapata nini ni kosa sana, na hili ndio linalotusumbua. Watu wengi hawajui kwamba mzee Yusufu, Bwana Yusufu naye alikuwa ana namna fulani anaweza akafaidika kwa kuiongoza Yanga au kwa kuisaidia Yanga, ila yeye alikuwa anatoa tu ras.
Huyo Yusufu aliwahi kukunyanyua mkutanoni akitaka kukutishia kukufuta wanachama Manji, ukaingia hofu kubwa pale na nini, ulimwogopa sana.
Mimi sikuingia hofu, yeye ndo alioingia hofu, kwa sababu alikuwa amenikosea, kamkosea hata Mungu.
Na kwa nini
Hakuna mtu mzuri na aliyempaisha na aliyemkuza na aliyempa umangi wa nini hii wa Yanga, Mzee Ibrahim Omari Akilimali. Leo kuja kumwaziri mtu mzee wako ghafla, tena kwa jambo ambalo lisilokuwa na hakika, labda mzee wako alikuwa anakutetea, alifanya makosa. Ndio maana yeye mwenyewe alipotamka tu pale pale akateremka akaja akanishika na aliniambia kwa kunong'oneza, mzee samahani, lakini alichonipa siwaambieni.
ulishika mzigo sasa pale?
Ala, sasa si ndio hivyo? Si alimvua mzee wake nguo, alinivika kidogo, alhamdulillah.
Kwa hivyo wewe sasa sio kikwazo yeye kurudi pale, maana inaelezwa kwamba unataka arudi na ndio mambo yenyewe ndio hayo hayo. Ukikaa vizuri kidogo mzee, pita kwa huku chini kidogo na We ngoja kidogo.
Hapana, Mimi nasema hivi, akirudi atuongoze kwa hapo.
Ngoja kidogo. We na Manji hamkutani chemba hivi mahala akakuita mkakutana kwa siri siri?
Kutoka ametoka nini hii kizuizini hapo jela, hapana, hatujakutana.
Naam. Na kabla ya hapo?
Tulikuwa tuna nafasi ya kukutana, hata tunapigana na simu
Sasa ni kweli kwamba hukubaliani na yeye kurejea pale au unataka arudi tu lakini kwa masharti hayo uliyoweka?
kwa kufata katiba, kwa kufata katiba hii.
Sawa. Sawa. Sasa hebu twende tufike mwisho. Kabla sijakuuliza kwamba hali ya sasa imechangiwa na nini na unataka iweje, nakumbuka wakati miongoni mwa mambo yako tata tu ambayo inaonyesha kwamba wewe ni mtata na wengine wanasema mzee hatumtaki, wengine wanasema unajijua kwamba wakati kwa wakati kuna watu hatutaki na wengine wanakufurahia. Nadhani hilo unalifahamu vizuri. Kuna wakati ulitoa kauli tata ya kwamba Obrey Chirwa wa kazi gani pale Yanga, hafai, aondoke, mchezaji mbovu na vitu kama hivyo. Na alianza kwa kusuasua kweli, baadaye akawa ndio engine ya Yanga yenyewe kupata mabao. Ulijisikiaje?
Kinywa cha mzee kinanuka, lakini akisemi urongo, bwana Baruan. Kinywa cha mzee kinanuka, lakini huwa hakisemi urongo.
Ukimaanisha nini?
Namaanisha kwamba yale niliyoyasema yako wapi mpaka leo? Ndio yale yale.
Chirwa si ameinufaisha sana Yanga, lakini
Ndivyo alivyo mwanadamu yeyote. Mwanadamu kama utakuwa hufanyi vizuri anavyotaka Mungu, atakuadhibu na utalaniwa. Na siku utakapotubu lazima Mungu atakusamehe na utakuwa vizuri. Na ndivyo nilivyokuwa na mimi. Mimi alipofanya vibaya katika michezo yake yote, ile ya mwanzo, manake alinunuliwa kwa pesa nyingi sana. Tanzania ilikuwa bado haijapata mtu kununuliwa kwa pesa kwa namna ile. Na kwa madhumuni aliyonunuliwa nayo ni kwamba sisi tulikuwa tunashiriki mashindano ya kimataifa, na amechukuliwa kupelekwa kule kwa wenzie, na kutoka huko Uturuki kwenda katika timu akakung'utwa, hakuna lolote alifanya, na tukamuona hakucheza vizuri. Tumekwenda katika mechi zote zile ambazo yeye aliweza kushiriki, hakucheza vizuri. Kwa hiyo alipokuja sasa na yeye kuendelea kwamba kuona imekuwaje sasa, nataka niwapeni siri. Uliniambia hapa kwamba je, mzee, hiyo mizizi na sijui na hivi inafaa? Na kwambieni leo siri, na ninawaambia na wanayanga waliokuwa hawajui. Mimi na tawi letu la Tandale pale Umoja ndio tulomchukua Chirwa tukampeleka kwa mzee Mizizi, akamtengeneza na akaanza kufunga magoli.
pelekeni na wengine sasa.
Tupeleke wengine vipi na bado kuna kutokuta hatuelewani? Hakutakuwa na mwelewano tu.
Sawa, haya tuambie basi hali ya sasa unaitazamaje?
Hali ya sasa mimi nilikuwa nasema tu kwamba kwa kweli hatuendi vizuri. Hivi mwenye macho tena aambiwe tazama jamani. Hivi nikwambie utazame. Wakati baraza limeundwa pale tena limetamkwa na waziri senior katika nchi yetu Mzee Mkuchika, na waziri wa michezo mwenye dhamana yupo.
Mzee Mkuchika.
Waziri anasema hivi, na wapeni kwanza, mwenye dhamana anasema na wapeni muda wa miezi miwili inawatosha. Watu wakasema sawa, mfanye uchaguzi. Sawa? Waziri bwana Mkuchika senior anasema hivi, tumeona pamoja na watu wengine kuunda kamati itakayosaidia mambo mawili ndani ya Yanga, kuiokoa Yanga.
Sasa mmekosa suluhisho nyinyi, na nyinyi ndio kamati ya suluhu, mmekosa kabisa suluhisho na utu uzima wenu ndio huu.
Ndugu yangu, mimi mpaka sasa hivi nimeomba tu sasa tumuombe bwana mzee wetu, rais wetu wa nchi atupe ruhusa kidogo, tukambashirie, tukamwambie vizuri, halafu yeye atoe tamko sawa na marais wengine. Nataka nimkumbushe tu mzee rais, Mzee Nyerere alituamulia hivyo, nendeni katika uchaguzi, tukachagua. Mzee Mwinyi alituamulia hivyo. Wewe basi nani mzee Musa walipie Yanga deni, Abasi Tarimba akalipa kupitia kampuni hii ya bahati nasibu ya taifa. Mzee Mkapa katuamulia hivyo. Nyie jamani, hebu unganikeni, fanzeni uchaguzi katika Yanga asili na Yanga kampuni. Sasa na yeye namuomba na yeye mzee
Sawa. Kwa hiyo nyinyi kweli mmeshindwa kupata suluhu na mpaka mfikie hatua Rais wa Jamhuri ya Muungano aingilie kati.
tunashindwa kwa sababu kama waziri anatamka halitekelezwi.
Waziri wake ametamka, na kwa maana hiyo kamati ya utendaji imewazidi nguvu. Unakubali hilo?
Kwa waziri nguvu sisi au kuwazidi serikali.
Nyinyi na waziri na ndio yote hayo mmezidiwa nguvu na kamati ya utendaji.
Na hiyo kamati ya utendaji imezidi hata rais.
Labda imeizidi hiyo kama nini mawaziri.
Kwa hivyo rais asipo sawa.
Waziri wa nini, waziri wake rais amemchagua Mwakyembe, anasema na wapeni miezi miwili, kamati inakuwa haifanyi hivyo.
Sawa.
Sasa nani mwenye nguvu?
Sasa ndio nasema kama rais hatowajibu, hatowapa fursa hiyo ya kwenda kumtembelea awasikilize, na waziri akiamua na yeye ameendelea na mambo yake, nini kitaendelea pale Yanga? Ndio mambo yanaishia hivyo.
Hapana. Nadhani kwamba kwanza tuseme hivyo, rais au mawaziri au wabunge hawawezi wakasema kwamba wanaridhika na kuacha hivi katika nchi yao ikuwe na sehemu ya watu wapatane na sehemu ya watu wagombane. Hapana, hilo haliwezekani.
Sawa. Sawa,
Isipokuwa mimi nawaambia tu itumike fikra za mawazo na kuifanya hiyo Yanga kwamba ina sehemu katika nchi hii Tanganyika. Hiyo Yanga ina sehemu katika nchi hii ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Wafanye huruma.
sawa, hebu niambie usajili umefanyika na wewe unauona unavyokwenda. Matumaini yako ni nini?
Usajili umefanyika?
Usajili ambao unaendelea sasa wa wachezaji kwenye club sasa, timu yenyewe. Maana ligi inaanza na timu inashiriki mashindano ya Afrika.
Kuna usajili kweli? Bwana Musa.
Uone Ngasa amekuja, amerudi na wachezaji wengine.
Ni watoto vipi? Hivi mnalewa na nini? Mnataka muambiwe kwamba muone wakati mna macho? Hatuna usajili sisi. Hatuna usajili kabisa. Ili usajili wa wale ambao tumekuwa tumesajili kwa ajili ya kuisaidia waitetee Yanga.
Matumaini yako
Halafu wakati huo huo Yanga inakwenda na wao wamebaki hapa, ndio umewasajili? Jamani, hayo hakuna usajili.
sawa. Mna matumaini gani? Maana nyinyi wazee wa zamani, ngoja kidogo niulize swali langu tu, utalijibu kwa ujumla.
Tuna matumaini. Haya, haya.
Kwamba imezoeleka Simba, Yanga kwa watu wazima wale wazee, baraza la wazee na vitu kama hivi, usajili unafanywa huko unazingatia tutamfunga mtani. Sasa timu yako ya sasa na mtani alivyotengeneza timu yake, unatazamaje mechi ya Simba
Tutavuna kile tulichopanda. Tutavuna kile tulichopanda. Kama hao viongozi wanaojisema kwamba wao ndio wenyekiti wa usajili, wao ndio wenye viti wa Yanga, hawataki kurudi nyuma na kufanya kutaka kuiokoa Yanga, tutavuna kitu tulichopanda. Na mimi niliwashukuru wakati mmoja, labda hata vyombo vya habari viliniuliza kwa nini hivi, je, mzee Akilimali unaonaje kujitoa wa nini hii katika mashindano haya yaliyopita CECAFA, kujitoa Yanga unasemaje?
CECAFA Kagame Cup?
Nikasema wamefanya vizuri sana.
Sasa
Wamefanya vizuri sana kujitoa. Maana yake nakwambia hivi, si haya manne yameshapigwa huko Kenya. Ngojea sasa tuje tukungutwe mengine matano hapa. Itakuwa maamuzi mazuri tu. Sasa kama tutafukua tumefungwa na mtani wetu ingelikuwaje?
utafurahia hivyo?
Sasa hizi tumeshajua moja tu. Hawa wote wanachama wenzangu wananisikiliza, wanatulia, wanaona kwamba hivi hatujafungwa na Simba. Lakini siku tutakapofungwa na Simba, subhanallah. Haya.
Na unaona kipigo kiko njiani au una
Sasa kama ukutakuwa kujitayarisha vizuri, kwa nini usipigwe?
Charles Boniface kijana wenu mchezaji wa Yanga amekuwa kiongozi, amejitolea, amekwenda pale kuokoa jahazi kwa kiasi, ameshindwa na ameamua naye kuondoka. Hili unalisemaje?
Mimi nimesikitika sana na hilo. Nasikitika sana na nimesikitika sana na nimemlaumu Charles kwa sababu alipochaguliwa tu, alipoteuliwa kuwa katibu mkuu, yeye mwenyewe Charles alitwita mimi, alimwita mzee Muhika, alimwita wazee wale, na yule amekaa pale wote alitwita. Tukamwombea dua, tukamwambia we ni kijana ambao tunakujua vizuri toka kuanzia ulipokuwa unaichezea Yanga, ukaifundisha Yanga, na leo umekuwa kiongozi wa Yanga. Tafadhali hapa ulipo baba, ujue una maadui. Kama utakuwa na maadui, lakini pakukimbilia ni pale kwetu sisi. Likikutesa baba, tuite. Na sisi kama wazee wako tutaona kwamba kuna la haja kukushauri, tutakuita, unasemaje mwanetu? Sawa wazee wangu. Tukaomba dua pale, tukampa mikono, tukambariki, tukaondoka. Sasa mimi nilichomlaumu Mkwasa, nimesikia kwamba afya yake dhaifu, lakini hivi ameshindwaje kutuambia mzee Akilimali njooni kwanza, akatushauri nini kilichomtesa mpaka kumpelekea yeye?
Nakushukuru sana.
Na leo nasikitika sana na yeye, na nimesikia kwamba na nyinyi tena mmeshatuchukulia na huyu Dismas, sijui ni Dismas.
Hayo ni mengine mzee wangu. Nakushukuru sana na asante.
Haya baba, asante, asante sana, asante.
Na nilikuwa na Mzee Ibrahim Omar Akilimali ambaye ni kiongozi mzee, kiongozi wa Baraza la Wazee ambayo ni kamati maalum ya kulinda muafaka wa kuiweka Yanga katika hali njema. Mimi ni Baruan Muhuza na hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Tukutane juma lijalo.